Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kudhibiti mfumuko wa bei ambapo hadi kufikia Julai 2023 mfumuko wa bei umeendelea kupungua kwa kiasi na kufikia asilimia 3.3 kutoka asilimia 4.5 ya Julai 2022. Kutokana na jitihada madhubuti za usimamizi wa fedha, ni matarajio yetu kwamba mfumuko wa bei utaendelea kupungua na kubaki ndani ya lengo, hasa likizingatiwa kuwa upatikanaji wa chakula nchini unazidi kuimarika, lakini bei nazo bado hazijatengamaa kikamilifu na Tanzania inaendelea kuwa na mfumuko wa bei wa chini ikilinganishwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maelezo haya yanatokana na ulinganisho uliotokana na nchi za jirani. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba serikali inafikia azma ya kutekeleza utoaji wa huduma kwa wananchi na ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati, serikali imeendelea kuongeza maarifa na matumizi ya teknolojia na mifumo ya TEHAMA kwenye ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo vyake mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilikusanywa shilingi bilioni 26 shilingi milioni bilioni 26,241.8 sawa na asilimia 93.7 ya lengo ikilinganishwa na shilingi bilioni 24,396 ya mwaka 2021/22. Kati ya kiasi kilichokusanywa, mapato ya kodi yalikuwa shilingi bilioni 21,411.4 sawa na asilimia 95.6 ya lengo, na makusanyo yasiyo ya kodi yalikuwa shilingi bilioni 3,843.5 sawa na asilimia 83.5 ya lengo, na mapato kutoka vyanzo vya halmashauri yalikuwa bilioni 984.9 sawa na asilimia 97.3 ya lengo. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada zilizofanyika katika kuziba mianya ya upotevu wa mapato, bado kuna changamoto kadhaa ikiwemo ubadhirifu kutoka kwa watumishi wasio waaminifu, kutosomana kwa baadhi ya mifumo na kutokuwa na mifumo imara ya TEHAMA katika baadhi ya taasisi. Kutokana na changamoto hizo za kusimamia na kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, serikali imeendelea kutekeleza hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini katika sekta za uzalishaji ili kuongeza ushiriki wa sekta binafsi. Mbili, kutambua na kusajili biashara zilizo rasmi, zisizo rasmi na zinazoendeshwa kidijitali ili kutanua wigo wa mapato. Tatu ni kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi ili kuongeza ulipaji kodi kwa hiari. Nne, kuimarisha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Tano, kudhibiti misamaha ya kodi ili isizidi asilimia 1 ya pato la taifa. Mheshimiwa Spika, serikali iliunda mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri ujulikanao kama Tausi ili kupunguza urasimu uliokuwepo kwenye ukusanyaji wa mapato. Mfumo huu mpya ni wa kidijitali na utamrahisishia mfanyabiashara kufanya malipo ya halmashauri kwa njia ya mtandao kwa kutumia simu yake tu ya kiganjani au kompyuta. Mheshimiwa Spika, mfumo huu unalenga kumsaidia mteja kujihudumia yeye mwenyewe, hali ambayo haimlazimu tena kwenda ofisi za halmashauri kuomba au kulipa tozo, ushuru, leseni, faini na vibali mbalimbali anavyovihitaji. Badala yake anaweza kufanya mwenyewe kupitia dirisha la mteja au taxpayers portal.